Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
MZEE ABDUL ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz, lakini tunajua ya kwamba wameweza kukataa na kusema kwamba sio babake. Anyway, ni kwamba kuna story ambayo nimeweza kuinyaka kupitia mitandao ya kijamii ikizungumza kwamba MZEE ABDUL ameweza kumkubali Alikiba na pia anaelewa kazi zake kuliko za mwanae Diamond. Sasa aliweza kuongea kwenye clip moja na kusema kwamba nyimbo ya Alikiba ni nyimbo ambayo iliweza kumgusa sana, ilikuwa ni nyimbo ya Infidel. Kwa hiyo inabidi sasa aweze kuzungumzia ukweli wa nafsi yake na pia na kuweza kuzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo ngoma imeweza kumgusa. Sasa alisema hivi kwamba Alikiba, nyimbo yako ya Infidel imeweza kunigusa sana, na pia Mungu akubariki katika kazi zako, lakini pia aweze kukupa maarifa na pia na afya kuweza kuimba nyimbo nzuri. Sasa baada ya ile clip ni ya muda kidogo, sasa imeweza kuibuka tena. Ni imeweza kuibuka baada ya Alikiba kuweza kumkimbiza Diamond huko YouTube, na baada ya kumkimbiza huko YouTube maana yake ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Alikiba amefanya vizuri sana, amefanya poa sana katika ngoma yake mpya ya Jealous ambayo imeweza kufanya vizuri mno na kuweza kuvunja rekodi ya Simba huko YouTube. Sasa bwana, baada ya kumkimbiza Simba, Karima Sawyer akasema ila YouTube tuwaburuze bado baba yao tumchukue atushabikie. Baba Alikiba, baba anapenda mziki mzuri. Yaani ikimaanisha kwamba huko YouTube tuwaburuze bado baba yao tumchukue atushabikie. Maana yake ikimaanisha kabisa kwamba katika wale mashabiki wa Team Kiba ni kwamba wanasema kwamba huko YouTube wanawaburuza na pia baba yao amemchukua pia anawashabikia. Sasa maneno yamekuwa mengi yazuno kwamba lolote linalozungumziwa kuhusiana na Simba na labda kumkosoa kwa namna moja ama nyingine, kumekuwa na comment za hapa na pale. Ngoja nikusome comment afu pia tutaendelea. Mmoja akasema baba anapenda mziki mzuri, hapendi karaoke za Diamond. Karaoke za Diamond. Mwingine akasema kwamba Dudu la Yuyu kasema Kiba aachane na Mswahili. Mwingine akasema Babu Tifa akinyimwa hela msumbufu sana. Yaani ni msumbufu mno, akinyimwa hela tu anakuwa ni msumbufu. Mwingine akasema Sadala kashakuwa kungwi uko. Sadala tayari ashakuwa kungwi uko. Haya, mwingine sema akwende. Mwingine akaja hapa kwa comment kuhusiana na babake Diamond kusema kwamba nyimbo hii ni kali sana. Mwingine sema Mwijaku huko Safina nadhani utabaki ni H mama. Mwingine sema Sadala na kaza mwendo ifike mbinguni ini Mhando's voice. Mwingine akasema kwamba wewe kuwa mwelewa bwana, mbona una akili? Mwingine sema kwamba hii nchi ina unafiki hii mkabisha. Yaani nchi ina unafiki, maana yake kwamba babake Diamond MZEE ABDUL ni mnafiki. Wengine wameonekana kucheka hapa na wengine wameonekana kuzungumzia kuhusiana kwamba Diamond kiukweli kwa Alikiba sasa hivi inabidi ajipange. Mwingine akasema kwamba baba tupo busy na Ruby. Akasema mwingine akasema lishaishiwa hilo mzee. Haya, mwingine akasema mzee kalipo shilingi ngapi sijui. Haya, msema kwenda unaboa. Mwingine akasema kwamba ukiona hivyo Mama Dangote hajatoa hela leo. Yaani ukiona hivyo ujue Mama Dangote hajatoa hela. Yaani hiyo ni utani kwa sababu inaonekana Mama Dangote ndiye anayesimamia issue ya MZEE ABDUL kwa Diamond Platnumz kwamba apewe pesa leo au asipewe. Sasa inasemekana kwamba matumizi ya MZEE ABDUL yapo chini ya Mama Dangote, ndiye anayesimamia matunzo ya MZEE ABDUL, lakini pia kuweza kumpa pesa mbili tatu aweze kujikimu kimaisha. Mwingine akasema aachane na Mswahili, akimaanisha kwamba Alikiba inabidi aachane na Mswahili, aache mambo ya Kiswahili na aendelee na mambo yake, Mungu atambariki. Mwasema huyu mzee anatamani Alikiba angekuwa mtoto wake. Haya, akimaanisha kwamba Alikiba mafanikio anayopata anatamani angekuwa hata mtoto wake. Hata hivi ni mtoto kwa sababu wote ni watu wa Kariakoo. Mwingine akasema mzee asiyejielewa, mwingine watahama wote mjini, mwingine tushachukua tayari. Amesema baraka zilituzidia Alipotuunga mkono baba, endelea kuupenda mziki mzuri. Yani baraka zilianza kuongezeka kwa King baada ya baba kuunga mkono mziki mzuri na kuupenda mziki mzuri. Manake mziki mzuri wanajua wenyewe watu Kings Music. Umesema chuma lililofeli breki mteremkoni. Haya, mwingine anasema anaongea hivyo akidhani Alikiba atamsaidia afanye kazi aache ujinga. Kwamba akizungumza hivyo asifikirie kwamba Alikiba atakuja kumpa kazi. Afanye kazi aache ujinga. Nikisema Diamond nyota ishaanza kumfunika, akimaanisha nyota ya Diamond sasa hivi imeonekana kufifia. Mwingine sema kijana mwenye kipaji cha kipekee. Haya, mwingine akasema Diamond kabaki na mama yake tu, Rayvanny na Lavalava wote wanamshabikia Alikiba. Huu utani kwamba wale wasanii wa Diamond wote wanamshabikia Alikiba. Mwingine anasema kwamba kweli fake haiwezi kushika namba moja, hata iweje. Ule wimbo ambao upo trend moja una siku ngapi mpaka leo? Mwingine anasema kwamba huyu baba before nilikuwa naona ni wa maana, lakini ni bure kabisa. Alikuwa namuona wa maana, alikuwa namuona ni mtu fulani sana, lakini sasa namuona ni bure kabisa. Anasema da, hapa ndo naamini Mondi ni mti wenye matunda. Yaani kwamba Mondi Diamond ni mti wenye matunda. Na Waswahili wanakuambia kwamba mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe. Yaani siku zote unapigwa mawe. Anasema akachoka huyu mzee tangi wamseme sio baba mtoto wa dunia imemwelemea apumzike huko, aache ujinga. Mwingine wadada, haya anyway. Mwingine sema Diamond mkumbuke Mungu, ona babako alivyokuonda, wewe unajisikiaje kiukweli? Na mwingine nimeipenda dadi yake. Mwingine kasema kwamba sema nini mzee sura yake kama haya bwana. Mwingine akasema kwamba huyu mzee akachanjwe kwanza COVID yani inachukua wazee. Haya, mwingine akasema kwamba amelala yo, akimaanisha mzee amelala yo, hana jipya lolote. Mwingine sema excuse me baba unasemaje? Mwingine sema hivi kweli kali unajielewa kweli umefuatilia? Okay. Mwingine akasema sio mziki mzuri bali ni kwaya ambazo hata wapenda kwaya wameisusa hawaipendi. Akimaanisha nyimbo za Alikiba ni kwaya ambazo hazipendwi. Mwingine sema huyu baba mnafiki sana. Yaani huyu baba ni mnafiki mno. Haya, mwingine akasema kwamba huyu kweli sio mtoto wa Mondi, maana Simba hawezi kuwa na mtoto wa huyu. Mwingine anasema hasa sasa akisema hivyo ndo nini? Hatumrudishi Wasafi, aende huko, hatutaki shabiki wa hivi sisi. Yaani sisi Wasafi hatutaki mashabiki wa aina hii, au sio? Akimaanisha ushabiki. Mwingine anasema kwamba mzee atulii huyu, anajizalilisha da kama toto. Kwamba the way anavyosema kwamba Alikiba nyimbo yake ni nzuri na ameisifia ni kama anajizalilisha. Anasema oya, huyo baba mnafiki kinoma, baba mnafiki huyu naye jua lishazama, atuache na udugu wake. Haya, mzee Abduli kashasema na Mswahili hahaha. Mwingine akisema kwamba hii ni unafiki tu, uzuri Mungu ni wa haki. Mwingine sema mzee kanalipo hako. Mwingine kwamba kila mzee anaweza kutoa baraka. Mwingine sema katika vitu vinaumiza duniani ni kumuona babako anaumia. Mwingine hata uwe trillionaire ala babako anateseka ni upuuzi. Mwingine akasema kwamba hapo kakosa pesa. Sasa wengi hapo wanazungumzia kuhusiana na mzee Abduli kukosa pesa za matumizi na vitu kama hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.